Okay, na hii ni video namba 2 ambapo tutaongelea audio na text. So, video namba 1 tuliangalia namna ya kuimport media na kuiweka media iwe tayari kama hivi. Pia tulifanya baadhi ya vitu kukuonyesha baadhi ya vitu, kukata na kuongeza na kufanya nini. Okay, sasa leo tutaenda kuangalia namna ya kuingiza audio na text. Okay, sasa tuanze na audio. Audio ina kiduara hiki hapa ambacho utakuja utagusa hapa kwenye audio. Ukigusa kwenye audio, zipo audio nyingi sana zimewekwa hapa. Ziko nyingi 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 sana. Inategemeana wewe unahitaji ipi na unaona ipi wewe ambayo inakufaa. Sawa? Na ule ambao utakayoiona kwamba hii hapa inanifaa, utakachokifanya ni nini? Kwanza lazima uidownload, uijaze ile audio iingie kwenye nini? Iingie kwenye library. Kwamba utakachokifanya wewe hapa ni kwamba utakuja mfano kama hapa utagusa hivi, utai-download yani, kwa sababu inakuwa haipo. Kwa hiyo ukisha download unaisikiliza kama hivi. Okay, kwa hiyo ukishasikiliza kama hivyo hapa utaichota hapa, yani utai-drag na kudrop, utaishikilia kisha utakuja kuijaza kwenye nini? Kwenye dashboard ya chini. Kwa hiyo tayari ile audio yako imeshaingia. Sawa, hivyo ndivyo namna ambavyo unaweza ukaingiza audio. Lakini hapo hapo kwenye audio kuna namna ambavyo unaweza ukafanya, labda unahitaji labda kuingiza audio zako ambazo zipo kwenye nini, kwenye simu yako, labda kwenye kompyuta yako yani. Kwa hiyo utakachokifanya ni nini? Utakachokifanya utakuja hapa kwenye media, alafu uta-import, yani utafanya kuimport ile audio ili uweke hapa. Kwa hiyo sasa hapa kuna music, kuna sound effect, zipo za aina tofauti tofauti. Mfano kuna hii hapa, labda nijaribu hii hapa. Yes. Yeah, kuna hizi hapa ni sound effect, zipo nyingi na zenyewe pia utadownload na utaanza kuzitumia. Sawa. Hii pia kuna mambo ya copyright hapa, inategemeana kwa sababu hii ya kuna baadhi ya audio ukiziingiza ukienda kuweka kwenye YouTube, kwa hiyo wanakataa ile audio kwamba ni ya mtu. Kwa hiyo kuna mambo ya copyright. Ukishaweka hii audio, mfano kama hivi umeweka hii, unaweza ukaja ukacheki nini, ukacheki copyright. Sawa? Na utaisubiri itafute kama unavyoona hapa, ipo kwenye asilimia 27, 31, inaangalia copyright ya wimbo, je, iko vipi? Sawa? Kwa hiyo uweze kuingiza tu audio moja kwa moja kama hapa. Yes. Imeambiwa kwamba copyright passed. Kwa hiyo hii copyright hii hapa hata unaweza ukaiweka sehemu yoyote kwenye YouTube, kwenye nini, haina shida. Mfano hapa, your video can be posted on TikTok. Unaweza kuweka kwenye TikTok bila shida yoyote. Kuna hapa ku extend, hapo unaweza uka import audio. Hii ku extend it audio na kule ambako nikuambia kwenye media, hivi ni vitu viwili ambavyo vimeshabiana, viko sawa, lakini unaweza kuifanya kwa njia mbili tofauti. Kwa hiyo unaweza ukaingiza hapa audio yako hapa, ukaingizia hapa, au ukaja hapa uka extend audio, ambapo utagusa hapa na utaenda moja kwa moja kwenye faili zako, kisha utaangalia ni audio zipi ambazo wewe labda umemfano hapa kwenye music. Unaangalia audio ni audio, una audio sehemu gani? Mfano hapa kwenye music kuna hizi hapa. Kwa hiyo unaweza ukaja ukagusa kisha ukaingiza. Sawa, una hivi. Okay, tayari imeshakuja hii hapa. Unaweza ukaichukua hapa ukaiweka huku moja kwa moja. Sawa, unaweza ukafanya hivyo. So vyovyote hivyo unaweza kufanya hivyo ukafanya njia nyingine ambayo nimekuambia kule. Kuna hizi hapa za TikTok. Hapa TikTok lazima upate linki na account ya TikTok. Hapa kuna brand music. Unaweza ukaangalia hapa hamna brand music, kuna mambo ya TikTok. Kwa hiyo hiyo ndo namna ambavyo unaweza ukaingiza audio na jinsi ya kuitumia. Sawa? Lakini wakati huo unapofanya hivyo, tunapofanya hivyo kuingiza audio na nini, tayari ndio hii audio tumeshakuja hapa. Tukigusa hii audio hapa inatupa option nyingine kwa upande huu hapa, ambapo Kwenye upande huu sasa tunatakiwa sasa tuanze kurekebisha baadhi ya vitu. Mfano sauti. Sauti kuna njia mbili ambazo unaweza ukaiongeza sauti, ukaizidisha sauti au kuipunguzia. Njia ya kwanza ni hapa kwenye hii track yenyewe, ambapo unaweza ukaja ukashika hii track hapa na ukapandisha juu, sawa? Na ninapopandisha juu hapa pia kuna cheza hapa kama umeona vizuri. Mfano nianze. Okay, naishusha, unaona hapo hiyo sehemu iliyokuonyesha inashuka. Nikipandisha hiyo sehemu inapanda. Kwa hiyo unaweza ukapandisha sauti kwa kutumia hii track yenyewe, au ukaja hapa ukaipandishia aidha kwa kuclick hapa, kuclick hizi vipointi vya hapa chini na juu, au kwa ku scale, yani kwa kuscale, sorry, kwa kuscale hivi. Sawa? Wakati huo kuna fade in, fade out. Hii fade in, fade out ni nini? Hii fade in, fade out ni kwamba inakuonyesha mziki uanze vipi? Uanze kwa sauti kubwa au ndogo. Mfano kwa sauti ndogo alafu ni mziki ndio uje uinuke. Unaweza ukaongeza hapa sekunde za ule mziki. Na ninapoongeza hapa inaonyesha huku mziki utaanzeje. Na fade out pia unaweza ukaongeza hivi na yenyewe pia itakuonyesha mziki utaishia wapi. Kwa hiyo iko hivyo, hiyo ndio hivyo. Lakini pia kuna loudness normalizer, unaweza ukaja ukaigusa, unaweza ukaja ukaigusa na ukaitengeneza kama uitaki unatoa. Kuna noise reduce, unaweza ukaja ukagusa hapo na noise ikawa imepunguzwa. Kwa hiyo hivyo vyote vitu unaweza au hapa kwenye channel kuna baadhi ya vitu non, unaweza ukaja ukagusa hapa ukaangalia right and left, left and right, lakini unaweza ukaweka hiyo non, haina shida. Hiyo ndio namna ambayo unaweza ukafanya nini, ukaweka ukaingiza audio. Sawa? Kipengele cha pili nimesema ni kwamba tutaangalia namna ya kuingiza text. Sawa? Mfano tayari unahitaji labda uandike labda namba za simu zipite kwenye nini? Zipite labda kwenye screen yako. Utafanyaje? Utakachokifanya wewe ni kwamba utakuja hapa kwenye text. Na hapa kwenye text kuna default text. Hii default text ni text ya kawaida hii ambayo haina kitu chochote. Nikiwa na maana kwamba mfano nikiweka hii default, unaiona hii hapa. Sorry, nipunguze. Okay. Kitu kingine kabla hatujaenda hapa kwenye text, nikurudishe kidogo, ni kwamba mfano kwenye hii audio kwa vile tumeshaweka fade ni kwamba usikie inavyoanza. Okay, unasikia inavyoanza ni kwamba inampa kama muda kidogo. Yes. Kwa hiyo inaendana na nini? Na video inayocheza hapo juu, angalia. Yes. Okay, turudi kwenye text. Ni kwamba hii default unaweza ukaichukua hapa na ukaiweka hapa ikawa ni default text, ambako hapa utakuja hapa ukigusa hii hapa itakupa options hapa. Ukija hapa utaandika labda mfano niandike nini? Niandike namba za simu ambao ni 0755912838. Okay? Kwa hiyo nimeandika hii namba hapo 2838. Ukija ngoja niisogeze hapa. Okay, hii namba unaiona iko wapi? Ipo katikati. Sasa hii namba unaweza ukaitoa hapo ukaipeleka sehemu yoyote. Okay? Okay, sorry. Kuna hii default kumbe sikuifuta, ngoja nifute. Okay, kwa hiyo imebaki namba yenyewe. Kwa hiyo hii namba ni wewe sasa kuangalia font, unaweza ukaweka font gani? Unaweza ukaangalia wewe uweke font gani, ziko nyingi hapo utakazozitafuta, kila utakayoweka itaonekanika hapo nini kwa zile ambayo unahitaji. Hii ni system, yani ni font ambayo ni default. Kwa hiyo unaweza ukaja wewe ukaweka mfano hii hapa luxury, unagusa luxury tayari iko hapo. Unaweza ukaibold, kuibold kwamba iwe na muonekano ivimbe. Sawa, kama hivyo ulivyoona. Unaweza ukaja ukaibadilisha rangi. Okay, unaweza ukaja ukaibadilisha rangi, hapa ni nyeupe, kwa hiyo unaweza ukaja ukaingia hapa ukaangalia rangi unayohitaji, labda nyekundu, labda ukaiacha kwenye nyeupe hiyo hiyo, au ukaifanyia kitu chochote ambacho wewe binafsi yako unakihitaji. Sawa, lakini pia unaweza ukaiweka iwe katikati, iwe kushoto, iwe kulia. Ila pia unaweza ukaja ukaiwekea vimvuli kama hivi. Kama unahitaji vimvuli, unaweza ukaiwekea pia vimvuli. Mfano mimi nakuja naileta naiweka hapa, ila unaweza ukai scale au kuipunguza kama hivi. Okay, kama unavyoona kuipeleka huko kushoto na kulia. Kwa hivyo ndio unaweza ukaingiza default. Hiyo ni default, lakini upande wa pili hapa bado kuna text nyingi sana. Mfano kuna hii hapa, hiyo present, unaziona present kama hizi, unaweza ni kuidownload tu na tayari inakuwa ya kwako au inaingia tayari kwenye mfumo. Una hii hapa kuna text template ambazo hizi ni template ambazo zinacheza cheza. Okay? Mfano kama hii hapa, tui download hii hapa. Okay, tayari imeshakuwa tayari, nikiklik utaona itacheza, au acha kabisa ni yeah. Nikikliki nikile, acha nilete kabisa hapa ili uone. Okay, kisha ni click. Yes. Nadhani umeona nikikliki inavyocheza. Wacha nikupunguzie kabisa na sauti ya mziki. Kwa hiyo tuianzie tena hapa. Okay, click. Yes. Kwa sababu utakachokifanya wewe ni nini? Utakachokifanya wewe hapa unaweza ukaiscale kwanza, kuipunguza. Okay, baada ya kuipunguza unaweza ukaja hapa. Okay, ukaja hapa ukaedit kwamba nikifuta hapa unaona na yenyewe inafutika. Unaona inafutika hapo juu. Kwa hiyo unaweza ukaedit, ukaiedit hapo, ukaandikia maneno yako ambayo unahitaji. Ukaandika maneno yako ambayo unahitaji hapo, ukajaza. Mfano niseme Rabaone. Rabaone. Okay? Hapa chini pia unaweza ukaja hiyo everyday. Unaweza ukaandika labda Rabaone for life. Tuanzie hapa. Unaweza ukaandika Rabaone for life. Au hapo unaweza ukasema feel free with it. Okay, feel free with it. Okay, nifute hii hapa for life. Feel free with it. Kwa hiyo hapa sasa itakuonyesha wewe wapi sasa uanze kufanya. Ukishagusa mfano hapa unaweza ukaja ukaiongezea, ukaiscale ikapanda juu. Unaweza ukaja ukaiongezea rangi, ukaipunguza. Yaani kupata hivyo yote unagusa hapa ambapo ninakupa options. Unaweza ukaifanya i bold, unaweza ukafanya iweke mstari chini, unaweza ukaipangilia labda ikalala kidogo. Kwa hapa ni jinsi namna ambavyo unataka iwepo na ndivyo utakavyo edit. Okay, kwa hiyo zipo nyingi hapa, ziko nyingi hizi zote kama unavyoona nikigusa hapo inacheza, ziko nyingi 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 nyingi. Hizi zote hizi zinafanya kazi. Lakini pia ukienda hapo kuna auto caption. Hii auto caption unaweza ukaangalia English. Hii auto caption ukaweka, unaweza ukaweka labda English au ukatafuta lugha yoyote ile ambayo hizi ziko hapa, ambayo iko hapa. Hapa kuna English. Ya tuweke hiyo English. Kwa unaweza ukaweka hivi, inatafuta. Kwa hiyo hii auto caption kwamba itakuwa inafanya nini? Itakuwa inachukua yale mambo ambayo wewe unayaongea, alafu yenyewe inaandika wapi? Inaandika hapa chini ya video. Sasa nitaka niangalie, kwa maana mimi nimeongea kwa Kiswahili, nitaka niangalie labda Kiswahili labda kipo, lakini naona Kiswahili hakipo. Baadhi ya lugha labda hazijageneratiwa yani. Kwa wale ambao wanaongea Kiingereza ni kwamba unapoongea unakuta yale maandishi yanakuwa yanajiandika chini. Sawa? Huu ndio uzuri wa hizi nini. Kwa hapo ni kwenye maandishi, unapoongea maandishi yanajiandika chini. Unapoongea maandishi yanajiandika chini. Unapoongea maandishi yanajiandika chini. Nasubiri imalize kisha tuendelee. Inaweza ikachukua muda kidogo, inategemeana na mtandao wako uko vipi, na pia inategemeana na hicho kitu ambacho kinatengenezwa. Okay. Naona umeona ujumbe ambao umekuja. Kwa hiyo subiri tuone tu play kama je ita nini?
Okay, naona haileti kitu chochote. Yeah. Haileti kitu chochote. Nadhani kwa vile ni lugha imeshindwa kubadilisha. Tukija hapa local captions ni kwamba hiyo unachukua ambao caption tayari imeshaandikwa tayari. Kwa hiyo utaichukua utaiweka hapo ili uanze nayo shughuli zingine. Kwa hadi hapo unakuwa umemaliza kufanya hizi mambo za text. Ziko nyingi sana text, unaweza ukaja ukaangalia wewe namna ya kufanya, ukaongeza text yako binafsi, ukafanya nini, ukaweka effect. Nadhani unaona zinavyocheza hapo kwenye nini. Kwa hiyo zipo nyingi sana effect, zipo nyingi. Hizi hapa ni trending, sijui ni nini, zipo nyingi sana. Hizo zote ni act za nini, za nini, za maandishi. Kwa hiyo inategemeana wewe utafanya kipi kwa wakati huo. Okay? So video namba 2 tuishie hapa. Kwenye video namba 3 tutakuja kuangalia namna ya kuweka sticker na effect. Okay? Stickers na effect. Okay. Hii ni RABAONE